Lakini niko na neno moja kwa Ruto na Murkomen. Fanyeni chote kenye mnafanya.
Yeah.
Kwa, yani dhalilisheni maskini kabisa. Hii kufikia direct. Dhalilisheni maskini kabisa. Lakini tulikuwa na watu kama Mobutu Sese Seko. Mnajua wenye walikufa. Na walikuwa kwa power. Murkomen unaongea vibaya sana ukisema 50,000 ni kidogo.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. William Samoei Ruto sasa hivi yupo taabani. Kuna hali ya wasiwasi ambayo imeanza kushuhudiwa siku ya leo kule Thika, ambapo wazazi wa vijana wa Gen Z wameingia kwa maandamano wakitaka haki kwa watoto wao ambao walikamatwa bila makosa yoyote kwenye maandamano ya Sabasaba. Na wazazi ambao wamezungumza na uchungu siku ya leo, watazamaji wangu, wamesema ya kwamba wataandamana ili wapate haki, wahakikishe watoto wao hawatopelekwa gerezani. Kulingana na maamuzi ambayo yalitolewa kule mahakamani, hawa vijana wa Gen Z ambao walikuwa wamekamatwa kwa sababu walihusika kuleta fujo, kufanya wizi na kuleta ghasia kwenye maandamano ya Sabasaba, majaji walikuwa wamesema wapelekwe kule magerezani. Lakini nao hawa wazazi wa hawa vijana wa Gen Z siku ya leo wamekataa katakata na kusema ya kwamba vijana wao hawana makosa na wale ambao walikuwa na makosa tayari wameweza kuachiliwa. Mbona wale ambao hawana makosa ndio wanatakikana wapelekwe kule magerezani? Pia siku ya leo watazamaji wangu, kuna habari zingine ambazo tunazipata kuhusiana na dhuluma na mateso ambayo vijana wa Gen Z wamekuwa wakiyapitia kule Juja Police Station. Kumbe baada ya hawa vijana wa Gen Z kukamatwa kwenye maandamano ya Sabasaba, wale ambao walikuwa wamewekwa kizuizini pale Juja Police Station wamekuwa wakipigwa, wamekuwa wakidhulumiwa kwa njia moja ama nyingine wakati wako pale wanasubiri hukumu yao kule mahakamani. Mambo kama haya watazamaji wangu ndio yamekuwa yakiwakwaza vijana wa Gen Z na kuwashinikiza warudi kwenye maandamano. Na kama vile ambavyo nimeanza na kukuelezea mtazamaji wangu, kuna hali ya wasiwasi kwa sababu siku ya kesho kunaweza kushuhudiwa maandamano kule Thika, kwa sababu wananchi hawawezi endelea kukimya wakati mambo kama haya yanaendelea kutendeka chini ya maofisa wa polisi. Tumeona dhuluma na mateso ambayo vijana wa Gen Z wamekuwa wakiyapitia chini ya maofisa wa polisi. Hizo dhuluma na mateso zimesababisha vifo. Tunakumbuka vizuri kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang ambacho kilitokea baada ya yeye kupata dhuluma, kuteswa akiwa chini ya maofisa wa polisi kule Central Police Station. Hiki ni kisa kingine watazamaji wangu ambacho sasa tumeweza kupata ripoti mpya ya kwamba bado hizo dhuluma zinaendelea kule police station, kumaanisha kwamba haya mateso ni mateso ambayo yamekuwa yakifanyika. Ni vile tu hakuna mtu yote ambaye amekuwa akipaza sauti, hakuna mtu yote ambaye amekuwa aki-expose vile ambavyo hawa vijana wa Gen Z wanafanyiwa wakati wanakamatwa na kuwekwa kule kizuizini. William Samoei Ruto badala ya kukomesha haya mambo ndio anazidi kushuhudiwa kwa wingi. Wakati vijana wa Gen Z wanaandamana wakidai haki, hawapati hiyo haki. Dhuluma ndio zinazidi, mateso ndio yanazidi, ndio wanazidi kuumizwa wakati wako kule police station, ama wengine wanaiaga dunia. Kama tu vile ambavyo kifo cha Julia Njoki kilitokea akiwa chini ya maofisa wa polisi kule Nanyuki Police Station baada ya kukamatwa tu kwenye kundi la vijana wa Gen Z ambao walikuwa wamekamatwa kwenye maandamano ya Sabasaba. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa familia ama wazazi wa vijana wa Gen Z ambao wamezungumza baada ya kufanya maandamano yao ya amani kule Thika Loko siku ya leo, wakipinga uamuzi wa majaji ya kwamba wale vijana wa Gen Z ambao hawana uwezo wa kutoa zile malaki ili kujitetea ama kujiweka huru wapelekwe gerezani kule Industrial Area Prison jijini Nairobi. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea ujumbe kutoka kwa hawa wazazi wa vijana wa Gen Z, na kuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kana nyina wa Victor, mwana wako tawe.
Ruto tawe.
Ruto tawe. Lakini kenye unafanya Ruto hautalala. Na kijanangu ako JKUAT. Na kwanza ako na exams na alikuwa anasomea exams. Akatoka kwenda kutafuta kitu ya kula jioni na masaa imeenda. Kutoka ndio alikuwa ameniambia, "Mom, mimi siendi maandamano." All of a sudden simu yake ikaenda mteja. Nilipiga The following day Tuesday usiku ati mtoto wangu alishikwa. Then nilienda Kibii Police Station, nilimuuliza kama mama na mtoto, niambie ukweli, ulikuwa Mathai Supermarket? Akaniambia hapana. Na akaniambia mami, naweza taka wewe mwenyewe ndio kwa DCI akutolee CCTV aone nikidrauniwa nikiletwa Mathai Supermarket nikichapwa. Alichapwa akiletwa Mathai Supermarket. Wezi wenyewe wametoka wameenda. Mtoto wangu kwanza alinyimwa help. Nafanya kazi moja mbili tatu ndio nilipia mtoto wangu school fees JKUAT. Alafu goons wanaachiliwa, lakini kuna neno moja kwa Ruto na Murkomen. Fanyeni kiote kenye mnafanya.
Yeah.
Kwa, yani dhalilisheni maskini kabisa. Hii kufikia direct. Dhalilisheni maskini kabisa. Lakini tulikuwa na watu kama Mobutu Sese Seko. Mnajua wenye walikufa. Na walikuwa kwa power. Murkomen unaongea vibaya sana ukisema 50,000 ni kidogo. Mnaongea vibaya sana, lakini mjue hawa wenye mnafinyilia ndio walimchagua. Lakini mkaa mkijua nguo ya kuomba haistiri matako.
58 people walikuwa charged leo. Wanne walikuwa watoto, and by watoto I mean underage. Hao ndio walikuwa hata kuwekelewa robbery with violence, lakini labda juu serikali wameona watoto umma haitabai hiyo story, wameachiliwa. Wengine wawili pia wakaachiliwa pia. Wakati wenye walikuwa wameshikwa Juja Police Station, kabla wakuwe transferred, walipelekwa Kibii Police Station, walipigwa wakiwa hapo Juja Police Station. Kuna wenye wamevunjika hapa forehead, kuna wenye wamefura, kuna hata watoto kuna wale wa miguu wako na chuma kwa mguu. Hata watoto wenyewe, those four children wenye walikuwa minors, pia wao walipigwa vile walikuwa transferred from Juja Police Station to Kisii Police Station. Kutoka hapo wamekaa mpaka leo. Sasa kutoka hapo walikaa mpaka wakapeleka Thika Law Court mara ya kwanza, ati ndio waambie charges zao ni gani. Prosecution ikasema wanahitaji siku 10 ndio watafute evidence. Silaha zenye zilitumiwa na watu kufanya robbery with violence hakuna. Hata hiyo robbery with violence wakisema kulikuwa na robbery, kulikuwa na vitu ziliibiwa. Wataka kuniambia watu 58 hakuna hata mmoja wanaweza tumia as a lead kujua pali vitu zilipelekwa zikaibiwa? Na kama watu 52 walikuwa naiba, kwani ni watu wangapi walikuwa wamejipanga kuiba kwa hiyo supermarket? Kuna vitu mingi sana hapa, hakuna hata evidence hata moja wameleta. Nonetheless, wamesema wanataka siku ngapi? Siku 10. Sasa leo tumekuja hapa, bado evidence hata moja hakuna, lakini wamesema they will be charged with robbery with violence, 52 people. Kumbuka watu wengi ni maskini. 100,000 bail ama 300,000 bond, kumaanisha watafute title deed ama payslip ama kitu kama hiyo enye ni equivalent to 300,000, or walipe 100,000 cash, yani tume M-Pesa ama ulete na noti kwa njia yoyote. Hakuna mtu hapa akona pesa ya kutoa ati 100,000, na hii ni mateso tu wanafanya, na hawana hata evidence moja kuonyesha mtu yoyote wenye amefunga amefanya hiyo kitu. Sisi tunataka kwanza OCS wa Juja, tunakukujia. Hawezi kuwa watu wanachapwa kwa police station yako na uko tu hapo wametulia. Tunataka majina makarao wote.
Mtazamaji, mahali imefikia sasa hivi sio maandamano ya vijana wa Gen Z peke yake, hata wazazi wameamua kujiunga na vijana wao wa Gen Z ili waendelee kudai haki, kwa sababu wakati hao vijana wa Gen Z walikamatwa na kuwekwa kizuizini, hakukuwa na mtu mwingine wa kuja kuwatetea ila wazazi wao, na hivyo ndio imefanyika siku ya leo kule Thika Law Courts ambapo kumeshuhudiwa maandamano jioni ya leo. Wazazi wanataka haki ifanyike kwa watoto wao, wasipelekwe gerezani kwa sababu wao hawana makosa yoyote. Wale ambao walikuwa na makosa wameachiliwa huru, na sasa wanashangaa mbona wale ambao hawana makosa pale kizuizini wanataka kupelekwa kule mahakamani. Nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na haya mambo ambayo yanazidi kutendeka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Visa vya police brutality, extrajudicial killings, unapata kuna abductions, shoot to kill orders. Yani ni mambo ambayo yanaendelea kujirudia licha na vijana wa Gen Z na Wakenya wengine kupinga mambo kama haya mpaka kupitia kwenye maandamano, bado unaona haki haijaweza kufanyika. Serikali bado inazidi kutoa amri kali, inasema hata vijana wa Gen Z wapigwe risasi waumizwe, wapigwe risasi waumie. Wewe kwa mtazamo wako, mtazamaji wangu, sijui we unaonaje kuhusiana na vile ambavyo hali ilivyo sasa hivi, na ni hatua gani ambayo wananchi wanastahili kuichukua ili kukabiliana na haya mambo yaweze kukomeshwa, kwa sababu wananchi wakinyamaza itamaanisha basi wamekubali kudhulumiwa, kuteswa na wapigwe risasi ili waweze kuumizwa ama kuuawa. Hebu niachie maoni yako hapo mtazamaji, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.